Anza tu, haina shida.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أعد الجنة لمن أطاعه ولو عبدا حبشيا، ووعد بالنار لمن عصاه ولو حرا قرشيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تجعل الكافر وليا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا له من نبي لو رأيته وجها قمريا وجبينا أزهريا. صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه بكرة وعشيا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معشر الإخوة، kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujaliwa kuiona siku ya leo na kukutana katika nyumba hii, kujumuika pamoja katika kuzungumzia Rihlatul Isra wal Mi'raj, kisa kikubwa ambacho kimezungumzwa na Qur'an, safari ya Isra na Mi'raj. Ashara al-Quran al-Karim ila hatayn ar-rihlatayn fi suratayn mukhtalifatayn. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametaja ushahidi wa kuhusu al-Isra wal Mi'raj ndani ya sura mbili tofauti. Rihlatul Isra, Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza mwanzo wa hii aya ya suratul Isra au surati Bani Israil, aya tuliisoma, na sura ya pili ni surati An-Najmi iliyotoa ushahidi wa kuhusu Mi'raj, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala: walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ulama wa tafsiri wamekubaliana kwamba aya hizi ni ushuhuda wa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika katika mbingu mpaka kufika Sidratul Muntaha. Kwa hivyo ushahidi wa Qur'ani upo na hakuna muumini atakayelikanusha hilo, isipokuwa tu khilafu inakuja ni lini ilitokea hii safari, ni mwezi gani? Je, iko hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja kuthibitisha ilikuwa ni mwezi wa Rajab, ilikuwa tarehe fulani, ilikuwa tarehe kadha? Juu ya swala hili watu wamegawanyika, watu makundi mawili. Taifa min alulama wanasema kuhusu suala la siku ya Mi'raj, watu kukaa wakusanyane pamoja Iwe ni siku ya ihtifal bidhikra al-Isra wal Mi'raj ni jambo ambalo halina nasi, halina asli, ni uzushi wa watu walioweka. Na الرأي الغالب alladhi rajjahahu ahlu al-ilm. Kundi la pili, baadhi ya wenye ilmu wamezungumza kauli wakisema inna rihlat al-Isra wal Mi'raj kanat lailata 27 min shahri Rajab fi al-aam al-ashir min al-bi'thah an-nabawiyya. Safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa ni mwezi wa Rajabu tarehe 27, yani usiku wa kuamkia 27, mwaka wa 10 wa Hijra, mwaka wa 10 wa utumi, yani tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa risala. Na ilitokea hii safari kabla alhijrati binahwi 3 sanawat, wanasema ilitokea kabla ya hijra kwa miaka 3. Ulama wa sira kuna wale wanaosema ilikuwa mwaka wa 11, wengine wanasema mwisho wa mwaka wa 10. Lakini ikhwat alkiram, ikiwa suala la Isra na Mi'raj Qur'an imethibitisha ni jambo lilifanyika, sisi lengo letu la tarikha wuqu'ihi, hamna faida ya kujadiliana ilitokea lini hii safari, siku gani. Lakini almuhimma ma hamalat rihlatu al-Isra wal Mi'raj alkathira bil ma'ani wa dalalatin wa durus almustafada. Jambo muhimu na kubwa sisi ni kuangalia kwamba safari hii ya Isra na Mi'raj ni mambo gani yaliyomo ndani, faida gani hupatikana, mauidha gani, mazingatio aina gani, kwamba ni lini haina natija kwetu, haina faida. Hata tuseme twaweza zungumziana Mi'raj siku yoyote, si lazima iwe ni Rajab wala si lazima iwe ni Lailatu 27, siku yoyote, maadamu ni kisa ndani kina ibar na idhat, kuna mafunzo na mambo mengi ambayo sisi tutafaidika na kujua faiqa qudratillah subhanahu wa ta'ala. Lazima tueleze hii safari. Katika kueleza safari hii ya Isra na Mi'raj ni kisa kirefu, lakini itakuwa ni darsa yetu fupi. Tutaangalia ndani ya kisa taamulatin fi al-Isra wal Mi'raj, baadhi ya mambo muhimu, hikma za Allah subhanahu wa ta'ala katika hii safari. Mwenyezi Mungu alikusudia nini na kutufunza nini? Lakini kwanza tutafute ni nini kilichochangia, sababu. Bila shaka mambo mengi hufanyika na sababu zake. Hii safari ya Isra na Mi'raj ni nini kilichochangia au sababu ya kuja mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aende hii safari ya miujiza na ya maajabu? Ulama wa sira wanaeleza sababu mbili ambazo ni kubwa, sababain asasiyain. Sababu ya kwanza, mautu ammihi Abu Talib wa zawjatihi Khadija, ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapoteza watu wawili kwa pamoja muhimu sana katika maisha yake, watetezi wawili wa da'wa ya Uislamu. Wa kwanza alikuwa ni mkewe As-Sayyida Khadija al-Kubra. Mama Khadija kama tunavyojua alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa wahi, na kuanzia hapo alijitolea kuhami Uislamu na kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatumia nguvu zake na mali yake kutetea Uislamu. Na Mtume anapotoka alikotoka, akiingia ndani ya nyumba, Mama Khadija humliwaza, akamtoa yale machofu na maudhi aliyokuwa nayo aliyopata nje. Mama Khadija mwaka wa 10 ilikuwa ndio mwisho wa umri wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzika Mama Khadija sehemu ya Hajun, Makka, na yasemekana Haikuchukua muda mrefu, wengine wanasema baada shahr, baada ya mwezi mmoja, wengine hata wanasema baada ashrati ayyam. Yani ni kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yale machozi hayajakauka, anakufa tena ami yake Abu Talib, aljabhat alkharijiyya. Abu Talib ndiye alikuwa ngome yake kwa Makuraish, aliwapoteza kwa pamoja, ikawa ni msiba mkubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Makuraish wakapata mwanya waliokuwa wakimwogopa hayuko. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona atoke Maka ende zake Taif. Taif ni mji ulio mbali kidogo na Maka, yasemekana nahwa al-50 mailan, haizidi maili 50. Na alikuwa na tamaa kule atapata uungwaji mkono, kwa sababu kuna wajomba zake kabila la Thaqif walikuweko kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari ndefu sana, maili 50, saraha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ala qadamai, alikwenda kwa miguu, jiatan wa dhihaban, safari ya kwenda ameenda na mguu na kurudi amerudi kwa mguu. Yote ni hamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kutangaza Uislamu, watu wapate nuru ya hidayah. Alifuatana na mwenzake Maulahu Zaid bin Haritha. Alipofika Taif, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qasada ila nafarin min rijalatiha alladhina yantahi ilayhim amruha. Ulama wa sira wanasema Mtume alipokwenda Taif hakufanya da'wa ya kawaida kama Maka, alikwenda kwa watu maalum, viongozi wa Taif, wale ambao Taif ni yao, yani wanaposema amri inasikizwa. Amekaa na wao akawaeleza lengo lililomleta Taif. Kallamahum fil Islam wa da'ahum ila Allah, aliwazungumzia juu ya Uislamu, akawalingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ulama wa sira wanatuambia kana alqaumu akhassa mimma yuntadhar, watu wa Taif, yani kama kuna mtu watarajia unaweza pata mazuri kisha uone ubaya ambao hauna mfano, ni watu wa Taif. Walimfanyia mabaya sana, ingawaje Mtume hakuvunjika moyo, walimjibu majibu mabaya kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kwanza aliachana nao, akarudi siku ya pili, akarudi siku ya tatu kuzungumza na wao. Makatha asharata ayamin yataraddadu ala manazilihim duna jadwa, siku 10 Mtume anakwenda kwa hawa jamaa akizungumza na wao, hakuna majibu ya maana wala hakuna walilo msaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume akamwambia, ikiwa nyinyi hamtaki kuniamini, na waomba kitu kimoja, hii habari ibaki siri baina yangu na nyinyi, isifike Maka kwa Makuraish. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka iwe siri? Kwa sababu Makuraish wakijua, tazdadu adawatuhum wa shamatatuhum, ndio watazidi uadui na kupata nguvu, kwamba hata watu wa Taif walimkataa. Kwa hivyo Mtume alitaka hii habari isifike, lakini watu wa Taif walipeleka hiyo habari, na mwisho baada ya siku 10 wakamwambia, ya Muhammad ukhruj min biladina, Muhammad bwana, hatukutaki Taif, nenda zako, rudi ulikotoka, rudi kwenu. Na hilo halikutosha pia, harashu alayhi alfityan faqamu yarmunahu bilhijara, waliwaita vijana wa mtaani wakamwambia, tutoleeni huyu mtu anatusumbua. Vijana wale wakampiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Haritha radhiyallahu anhu wa arda hawala abathan ad-difaa an rasulillah, alijaribu sana kumtetea na kumhami Mtume yale mawe yasimfikie, lakini ikawa wapi, hatta shujja fi ra'sihi. Sera anasema Zaid bin Haritha alipasuliwa hata kichwa chake, alipata majeraha kweli kweli.
Kwa sababu yale mawe anajaribu kuyakinga. Na hivyo hivyo usiba Rasulu sallallahu alaihi wasallam fi aqdami fasalat minha ad-dima, Mtume aliwahiwa na mawe yale kwenye nyayo zake, ikawa anavuja damu kweli kweli. Alafu wale vijana hawakumwacha, wakawa wanakwenda naye, yani wanamtoa nje kabisa ya Taif. Ikambidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuona wale vijana watamuumiza zaidi na yale mawe, lajaa ila bustanin liUtbata wa Shaiba. Alifika mahali kuna shamba, hii shamba ni ya watu wawili, vijana wawili wa Kiquraish, wana shamba lao kule Taif, Utba na Utaiba ibn Rabia. Baba yao ni Rabia katika mabwenyenye wa Kiquraish. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hawa ni damu yangu, akaingia kwenye ile shamba akajipumzisha chini ya mti kujisikiza ile maumivu. Mtume anavuja damu kwenye visigino vyake kwa sababu ya da'wa. Wale mabana kidogo hili likawagusa, wala mtoto wao pale. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani alikuwa akiwaayid, akiwapa moyo manabii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe haja yako ni viongozi wa Taif wa kuamini, lakini mimi naweza kukutolea mtu mwingine ambaye kwako si mtu mkubwa, lakini atakuamini. Kwa hivyo usikate tamaa, wewe lingania na natija ipo. Hawa vijana wawili Utba na Shaiba walichukua kisahani wakaweka tende, wakamwambia mpelekee yule bwana, usizungumze naye maneno mengi, wewe mpe uende zako. Akapeleka kile kijisahani cha tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopokea akasema bismillah. Huyu bwana anaitwa Addas. Addas alikuwa mgeni sehemu za Taif, ameshangaa kusikia yale maneno, hajawahi kumsikia mtu akianza kula husema bismillah. Kamuuliza, wewe ni mtu wa wapi? Mimi sijawahi kuyasikia maneno haya. Akamwambia, kwani wewe ni wa wapi? Akamwambia, mimi kwetu natoka Nainawa. Nainawa ni jina la zamani sana, sehemu ya Iraq, sehemu alikuweko Yunus bin Matta alayhi salam, Nabii Yunus. Hivi sasa hii sehemu inaitwa Mosul. Asema mimi natoka Nainawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatabasamu akamwambia, qaryatu Yunus bin Matta, wewe watoka mji alitoka Nabii Yunus bin Matta. Addas akashtuka zaidi, akamwambia, wama adraka ma Yunus bin Matta, wewe wamjuaje Yunus bin Matta? Qala huwa akhi, kama Yunus bin Matta ni ndugu yangu, ana nabiyun wa huwa nabii, mimi ni mtume na Yunus alikuwa mtume, alitangulia, kwa hivyo sisi ni ndugu. Pale pale Addas alipiga shahada akamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe fanya alafu mwachie Mwenyezi Mungu mambo yake. Alaika an tas'a wa laysa alaika idraku najah. Unapofanya si lazima ufanikiwe, wewe fanya, Mwenyezi Mungu anajua mambo yake. Mtume alisikitika sana, watu wa Taif walikataa kumwamini, lakini kabla hajatoka Taif Mwenyezi Mungu alimleta mtu akamwamini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Addas akawa ndio mtu aliyeamini ndani ya Taif, ingawa ni mgeni. Basi baada ya hapo Mtume akamwambia Zaid bin Haritha, turudi zetu Makka. Akamuuliza, ataudu ila Makka, warudi tena Makka? Akamwambia naam, inna Allaha nasirun nabiyahu, Mwenyezi Mungu ataleta nusra yake. Wakarudi Makka. Aliporudi Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuchukua muda, Allah subhanahu wa ta'ala akamwona Mtume anasononeka sana, amemkosa Khadija na Abu Talib, na mambo yamekuwa mabaya sana, kawa hana raha. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya habibi ya Muhammad, in kana ahlu makkah wa Taif qad taraduk fa inna rabba as-samawati wal ardi yad'uk litara al-hafawata fi as-samaa. Allah akamwambia, ewe kipenzi changu Muhammad, Ikiwa watu wa Maka hawana haja na wewe, Taif wamekufukuza, hilo lisikupe kero. Inna rabba samawati wal ardi yad'uk, Allah subhanahu wa ta'ala anakualika, anakuita uje utembee katika mbingu zake, uje ulimwengu mwingine uone, ujionee mwenyewe. Litara alhafawata fi samaa, uone namna gani kwamba wajulikana mbinguni wewe, na namna gani watu wanakupenda katika mbingu za Allah, na namna gani viumbe wengi walio bora wanakufurahikia na wanakuamini wewe ni Rasulullah. Ndio hapa Jibril alayhi salam inavyosemekana akiwa na wenzake wawili Mikail na Israfil walikuja kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam safari hii aliyoalikwa na Mola wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ikaanza safari ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda mbinguni. Lakini sisi tutaangalia mambo mawili matatu katika hii safari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema safari hii badaat min almasjid alharam bi Makkah ila almasjid alaqsa bilquds. Safari ilianzia Makkah min almasjid alharam, na wakati huo haukuwa msikiti, ni Alkaaba, ndani kuna masanamu 360. Hii ni bishara ya Allah kwamba huu utakuja kuwa ni Masjid alharam. Na safari ikaishia Masjid al-Aqsa. Hii ni sehemu ya kwanza, rihlatul ardhiya. Safari ya kwanza ilianzia Maka mpaka Quds al-Filastin, Masjid al-Aqsa. Ndio hapo baadaye ikaanza safari ya pili. Sasa swali ambayo nataka tuangalie kwanza, Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Ma al-hikmatu min huduth al-isra'i wal-mi'raj laylan duna naharin? Mbona hii safari imekuwa usiku, haikuwa mchana? Mbona haikuwa mchana? Safari Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda usiku, na anakwenda sehemu yeye ni mgeni, takuona maajabu yalivyo, mambo mengi. Kwa nini imekuwa usiku? Hikma yake ni nini? Mmoja katika wanazuoni ad-da'iyatu al-islami ad-Doktor Abdul Razak katika kujibu hili swali anasema inna al-laila ahabbu awqati al-khalwa wal-lailu mahallu ijtimai al-ahbabi bil ahbab. Anasema siri iliyopo ulikuwa usiku ndio wakati mzuri sana mtu kuwa faragha na mwenzake. Ahabbu awqati al-khalwa, yani mtu anapotaka kuzungumza makini na mwenzake, basi huona kwamba masaa ya usiku ni mazuri sana, ni wakati munasib, unafaa, akili zimetulia na hata dunia inakuwa hadi, inakuwa tulivu, watu wamelala. Kwa hivyo wakati huwa unapendeza mtu kuwa na mwenzake faragha, na ndio mara nyingi wapenzi hukutana masaa hayo, mahallu ijtimai al-ahbab bil ahbab. Hata Allah subhanahu wa ta'ala ana vipenzi vyake, Mwenyezi Mungu pia ana vipenzi vyake, ana marafiki zake. Allah huzungumza na wao, na Mwenyezi Mungu amechagua muda gani huzungumza na hawa watu, vipenzi vyake Allah.